Taratibu historia inawatenga, dunia inabadilika na kuwaacha mbali zaidi. Acha nikusimulie kidogo. Asubuhi ya Juni 19 mwaka 1962, gazeti kongwe la nchini Chile la El Mercurio lilitoka na kichwa cha habari kilichouliza, Garrincha anatoka sayari gani? Ndiyo, Wachile walitamani sana kujua alipotoka Manuel Francisco dos Santos Garrincha. Hakuwa mwanadamu wa kawaida waliyemuona kwenye mboni za macho yao. Kipindi kile Wachile waliduwazwa na uwezo wa Garrincha. Wa Brazil walikuwa wakikatiza mitaa ya Santiago na chupa za mvinyo mkononi huku wakitamba. Brazil mmoja alishiba jeuri kwenye moyo wake, alishika lile gazeti na kuwaambia Wachile, malaika wa soka wanapatikana Brazil tu. Kulikuwa hakuna cha kuwazuia kutamba mbele ya soka. Ndiyo mchezo uliowapa nguvu na kusimama na kusema lolote na kufanya chochote bila uoga. Mbali na soka, Brazil hawakuwa na nguvu yoyote, hawakuwa na sauti yoyote ya kusema na wakasikilizwa. Walinuka njaa. Mitaa ya Sao Paulo na Rio de Janeiro ilitawaliwa na msoto mkali wa maisha. Ni hawa ambao wanaamini Mungu aliwanyima baraka ya kimaisha, lakini akawapatia zawadi ya kuwafariji duniani. Kwa sasa ni aibu kuitazama Brazil. Hivi ni kweli ubora wao wa kisoka umeshuka? Ndiyo. Kwa sasa Brazil hawazalishi tena watu wenye mapenzi na mpira. Nyakati hizi wanatoa vijana wengi wenye uchu na pesa. Wameacha asili yao. Kwa sasa Brazil haizalishi watu wenye mapenzi na mpira. Nyakati hizi wanatoa vijana wengi wenye uchu na pesa. Wameacha asili yao. Majina yake ya Raheem Sterling yamewazuzua vijana wengi wa Kibrazil. Wengi wameanza kuitafuta pesa. Wanaipata wapi? Pesa haiwezi kupatikana Brazil. Ligi yao ni chovu na inatia kinyata kuifuatilia. Walichogundua hawawezi kupata pesa kama wakiendelea kubaki pale. Lazima watoke. Hawataki tena kukaa kwao. Hakuna anayeona tena thamani ya kuvaa jezi ya Pele pale Santos. Kila kijana ni muumini wa pesa. Kadri dunia inavyozidi kwenda mbele kiuchumi, Brazil itazidi kudorora kisoka. Wale malaika wa soka walioifanya Brazil iogopeke hawapo tena siku hizi. Siku hizi wako akina Fred.